Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu St. Matthew's School.
Tunaanza msimu mpya wa elimu. Kwa karibu shule nyingi zinafunguliwa na shule zetu za St. Matthews. Kwa nitoe wito kwa wale wanafunzi ambao bado mnatafuta nafasi za kwenda form 5, tunazo nafasi kwenye shule zetu kwenye combination mbalimbali kama vile PCM, PCB, PGM, CBG, EGM, PMC, HGE, EKA, HGL, HGK na HKL na nyingine nyingi. Kwa usianze kuhangaika kutafuta shule wakati shule ziko mbele yako. Tumekuwa tukitangaza shule hizi kwa sababu ni shule ambazo tunahusika nazo moja kwa moja. Jumla tuna shule 8 za secondary school. Kwa tunaanzia kindergarten mpaka form 6. Mimi ni mwenyekiti wa bodi.
Kwa nikuombe wewe ambaye ni mzazi, nikuombe wewe ambaye ni mwanafunzi, njoo kwenye shule zetu, kwa sababu hizi ni shule bora na malango yake yako wazi kwa kila mtu ambaye anahitaji kupata taaluma na malezi bora. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba shule zetu ni bora, mazingira yake kama unavyoona ni mazuri, yanafaa kuleta watoto kuweza kuwa kwenye mazingira haya na kuweza kusoma.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthew's Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu St. Matthew's School.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
Wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Jinsi ya kutafuta ulichopoteza tokea kwenye mlango wa mzaliwa wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekwambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia. Nao umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiye anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini nina neno, unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Watu wote tuseme amina. Andiko letu la kukumbuka linatoka Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na somo letu leo linasema jinsi ya kutafuta Ulichopoteza tokea lango la mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza maana yake ni nini? Lango la mzaliwa wa kwanza maana yake ni nini? Lango la mzaliwa wa kwanza maana yake ni mtangulizi katika mambo yote ya kiroho, katika mambo yote ya kimwili na katika mambo yote ya kiuchumi. Lango la mzaliwa wa kwanza maana yake ni nini? Ni mtangulizi katika yote, mtangulizi katika mambo yote ya kiroho, mambo yote ya kimwili na mambo yote ya kiuchumi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Ongeza kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 hadi wa 30. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowaita tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili akawaita, na wale aliowaita akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa tunaposema kutafuta ulichopoteza katika mlango wa mzaliwa wa kwanza, maana yake ni nini? Vitu ulivyopoteza kiroho vilipaswa kutangulia, havikutangulia. Vilipaswa kuwepo kimwili, havipo. Na vilipaswa kuwepo kiuchumi, havipo, ukawekewa vingine. Leo Mungu anataka uvitafute. Kuna vitu vya kiroho vilitakiwa vitangulie kwenye maisha yako, havikutangulia. Kuna vitu vya kimwili vilitakiwa vitangulie kwenye maisha yako, havikutangulia. Kuna vitu vya kiuchumi vilitakiwa vitangulie kwenye maisha yako, havikutangulia, vikatangulizwa vingine. Kwa lugha ya kutafuta, maana yake utafute ulichopoteza kutokea kwenye kona hiyo. Tumesoma habari za kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso ni lango la mzaliwa wa kwanza wa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo duniani. Kanisa la Efeso ni mtangulizi wa vipindi 7 vya kanisa duniani. Kwa hiyo kanisa la Efeso ni lango la mzaliwa wa kwanza wa kanisa. Kwa wale wasomaji wa Biblia watafahamu, Yesu Kristo alipokuwa duniani katika mwili aliishi miaka 33. Miaka mitatu ya mwisho alianza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Miaka mitatu, manake Yesu akiwa na miaka 30 alianza kuhubiri. Na miaka hiyo mitatu hakuanzisha kanisa. Yesu alichokitambulisha duniani ni mfumo wa ufalme wa Mungu duniani. Tazama, maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake wanapoomba waseme, Baba yetu uliye mbinguni, Mathayo sura ya 6:9-11, ufalme wako uje. Kwa wale wanaosoma Biblia wanafahamu watu wa kwanza kuitwa Wakristo hawakuitwa kipindi cha Kristo, waliitwa baada ya Yesu kufufuka. Wakristo maana yake wafasi wa Kristo. Kwa hiyo Ukristo ni mfumo wa ufalme wa Mungu duniani. Kwa walipoona watu, haleluya, hawaombi kama Wayahudi, Hawaombi kama Mafarisayo, hawaombi kama Masadukayo, wakasema hawa ni Wakristo. Kwa Biblia inasema kama sisi ni Wakristo, tumeketi na Kristo alipo. Kama sisi ni Wakristo, tumeketi na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kama Kristo ni lango la mzaliwa wa kwanza, na sisi ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kama Kristo ni mtangulizi wa yote, na sisi ni watangulizi katika yote katika ulimwengu wa roho. Yohana 15:1-6. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Kwa yeye aliyempokea Yesu ameketi na Kristo alipo, na yeye ndiye Mkristo. Kwa Ukristo kama Ukristo sio dhehebu, bali ni mfumo wa ufalme wa Mungu duniani. Walipoona akina Petro akina Yohana, Matendo ya Mitume sura ile ya 3, wamemponya yule kiwete. Yule kiwete alikwenda kwenye lango la kuingia hekaluni, wakamweka kiwete langoni ili akae mahali pale aombe sadaka langoni. Petro na Yohana saa ya kusali saa 9 wanaingia kwenye hekalu, wakamkuta mtu kiwete kwenye lango. Unaweza ukawekwa langoni, ni kiwete kiroho, ni kiwete kimwili, ni kiwete kiuchumi, uko kwenye lango. Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete, hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Biblia inasema yule kiwete akawatazama akitarajia watampa ndururu, watampa fedha. Wakamwambia, ndugu kiwete, sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kitu gani hicho? Mfumo wa ufalme wa Mungu. Wakamwambia kile tulicho nacho, akawaangalia wana kitu gani? Wakamwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yule kiwete akaupokea mfumo unaitwa jina la Yesu Kristo. Yule kiwete akafunguliwa, akatembea, akarukaruka, akamshukuru Mungu. Na jioni ya leo ufunguliwe, urukeruke na umshukuru Mungu. Kiwete akashangaa, na wale ambao walikuwa wako ndani ya hekalu bila mfumo wakamshangaa kiwete, wakajiuliza imekuwaje kiwete? Wengine wakaenda kwenye mlango kwenda kuchungulia, hawakumkuta. Wanamwangalia, ni yeye sio yeye? Akawaambia ni mimi. Wakamuuliza kilichotokea, akawaeleza kilichotokea. Na tukiondoka kwenye ibada hii tunaondoka na ushuhuda kwenda kuwaeleza kilichotokea. Kwa lango la ufalme wa Mungu limebeba mfumo wa kiroho wa kusaidia, ambalo ni lango la mzaliwa wa kwanza, limebeba mfumo wa ufalme wa Mungu wa kusaidia. Kanisa hili la Efeso limeanza baada ya kufufuka kwa Yesu mwaka 33 mpaka mwaka 100 baada ya Kristo. Narudia Kiswahili, kanisa la Efeso linaitwa kanisa la kipindi cha mitume. Limeanza baada ya kufufuka, baada ya siku ya Pentekoste. Kwa kanisa hili ni limbuko. Kanisa hili ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kanisa hili ni mtangulizi wa vipindi 7 vya kanisa. Kwa kanisa hili liko maeneo ya Uturuki. Zamani zile iliitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Mwanzilishi wa kanisa hili ni Yohana Mtakatifu aliyeandika Injili ya Yohana Mtakatifu na kitabu cha Ufunuo na nyaraka za Yohana. Kwa kanisa hili linawakilisha kipindi cha kwanza Cha kanisa ambacho kinaitwa kipindi cha kanisa la mitume. Kwa wale ambao wamefuatilia na ambao hawajawahi kufuatilia, kuna vipindi 7 vya kanisa. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kanisa la mitume, kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100, kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Baada ya hili kanisa likaja kanisa la Smyrna mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 313. Ili kanisa la Smyrna linawakilisha kipindi cha pili cha kanisa, kinaitwa kipindi cha mateso ya kanisa. Kipindi cha mateso ya kanisa kimedumu miaka 213. Ndio kipindi mitume wote waliuawa isipokuwa Yohana Mtakatifu, ndiye aliyekufa kifo cha kawaida. Kipindi cha tatu cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Ni kipindi ambacho kimeanza mwaka 313 mpaka mwaka 590, kinawakilisha kipindi cha upagani wa kanisa, church history. Kipindi cha nne cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500 baada ya Kristo. Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha maovu ya kanisa. Kipindi cha tano cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Sardi, kinaitwa kipindi cha matengenezo ya kanisa, kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700. Kipindi cha sita cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia lilikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900 baada ya Kristo, kinawakilisha kipindi cha umisheni wa kanisa. Kipindi cha mwisho nilikifundisha wiki iliyopita kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Hiki ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, si moto si baridi. Kimeanza mwaka 1900 mpaka leo kanisa tulionalo si moto si baridi, si takatifu si hovu. Kanisa hili la Efeso lilipoteza upendo wake wa kwanza. Kwa lugha ya kibiblia lilipoteza Mungu, maana yake Mungu ni pendo. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo mimi ni sawasawa na shaba iliayo upatu uvumao. Kwa Bwana mahali pale anaeleza upendo wa agape, upendo wa kimungu ndani ya mtu. Kwa kanisa hili likapoteza upendo, maana yake likampoteza Mungu ndani. Kanisa hili nimelitembelea, liko maeneo ya Efeso, na kuna eneo moja kwenye milima ya Biribiri kule ndiko nyumba ya Bikira Mariam alikoishi. Mariam alikabidhiwa kwa Yohana pale msalabani, na Yesu anambia, mama tazama mwana, na mwana tazama mwanao. Biblia inasema tangu siku ile Yohana akamchukua akaenda kukaa naye nyumbani kwake. Wapi? Efeso. Kwa maeneo haya huwa tunayatembelea, na mwaka huu tutakwenda maeneo hayo. Mpe Bwana Yesu makofi.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
Kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Lakini nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, Kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Kwa hapa tunaposema lango, unaweza ukaliona kanisa la Efeso kama lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa lugha ya ile ile, mzaliwa wa kwanza ni mtangulizi. Kwa Biblia tumesoma Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Bwana akamwambia Musa, nenda ukamwambie Farao. Kwa nini amwambie? Wewe Musa, nenda kamwambie Farao. Kwa nini amwambie Farao? Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa Musa alikwenda kumwambia Farao ili Farao aamini ama asiamini, lakini amesikia. Farao sio mtu, Farao ni mfumo. Farao sio mtu, Farao ni mfumo wa utawala wa watu wa Misri unaitwa Farao. Farao sio mtu, Farao ni lango la mzaliwa wa kwanza wa Misri. Farao sio mtu, Farao ni lango la mzaliwa wa kwanza anayetawala taifa la Misri. Farao ni mfumo wa kiroho unaotawala taifa la Misri. Farao ni mfumo wa kimwili unaotawala taifa la Misri. Farao ni mfumo wa kiuchumi unaotawala taifa la Misri. Farao sio mtu, Farao ni mfumo wa lango la mzaliwa wa kwanza wa taifa la Misri. Kutoka 12. Kutoka 12:29. Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. 30. Farao akaondoka usiku huo, yeye na watumishi wake na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Aroni usiku, akasema, ondokeni, tokeni kati ya watu wangu, nyinyi wana wa Israeli, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu, ng'ombe zenu kama mlivyosema, nendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Wamisri wanatafsiri kilichotokea. Maisha ya Wamisri yalikuwa ndani ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza alipokufa, mechi ikaisha, kwamba tumebaki hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna uchumi, hatuna ndoa, hatuna furaha, hatuna amani, kwa sababu kiti kimepigwa. Watu hawa wanasema tumekwisha kufa wote. Maana yake maisha yao yalikuwa ndani ya mzaliwa wa kwanza aliyekufa. Ndio maana kuna mtu anaishi Lakini kafa kwa sababu babu yake, mama yake, bibi yake, nyanya yake ambaye ni kiti kafa. Kwa inabidi usiku alale makaburini, mchana aamkie Tanzania. Ana jina la kuwa hai lakini amekufa. Kwa hawa wanasema mfumo wetu wa kumiliki, mfumo wetu wa kutawala, mfumo wetu wa kimwili, mfumo wetu wa kiuchumi umekufa. Kwa hawa wa Misri walielewa kilichotokea, wanasema tumeshakufa. Kwa lango la mzaliwa wa kwanza likifa, kinachokufa ni mfumo. Unaweza ukawa unaishi lakini huna lango. Unaweza ukawa unafanya biashara lakini huna lango. Unaweza ukawa duniani lakini huna lango. Farao sio mtu. Kwa Wamisri walikuwa ndani ya Farao. Alipokufa mzaliwa wa kwanza ambaye ndiyo sadaka inayoshikilia lango la Misri, Mungu akalipiga. Alipiga sadaka. Watu wakajiona wako uchi. Ndio maana wanasema tumeshakufa. Ni sawa sana na Adamu alivyopoteza Mungu, alijiona yuko uchi, lakini yuko Edeni. Kwa hawa wanasema tumekufa, manake kilichokufa ni mfumo. Ndio maana wanasema tumekwisha kufa sote. Baada ya mfumo uliokuwa umewashikilia watu wa Misri wakiwemo na wana wa Israeli kufa, Biblia inasema wana wa Israeli wakatapikwa na ule mfumo, wakaanza kuambia ondokeni, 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 hatuwataki, ondokeni, chukueni na hela zenu na chenji, chukua, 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 kwa sababu sasa hawashikiliwi tena kwenye mfumo. Na jioni ya leo ndivyo itakavyotokea. Narudia, waliokushikilia leo wanakufukuza. Si kwa sababu hawakupendi, ni kwa sababu sasa umilikiwi tena na miungu. Kuna watu walinufaika kupitia wewe, nakwambia leo hawatanufaika tena kupitia wewe. Bwana anamwambia Musa, kamwambie Farao, kawaambie mfumo, wewe Farao umeshikilia mwanangu. Lini alimshikilia mwanae? Bwana anasema Israeli ni mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza. Israeli sio mtu, Israeli ni mfumo. Israeli ni mfumo unaotawala ulimwengu wa roho wa wana wa Israeli. Israeli sio mtu, Israeli ni mfumo unaitwa Israeli, unaotawala uzao wa Ibrahim, uzao wa Isaka na uzao wa Yakobo, unaitwa Israeli. Kabla ya Israeli kuwa mfumo, ulikuwa unaitwa Yakobo. Bwana akamwambia Yakobo, tangu sasa hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Mfumo huu unaoitwa Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza kiroho wa makabila 12 yanayounda taifa la Israeli, ambao ni wana 12 wa mzee Yakobo. Kwa hiyo Israeli ni lango la baraka. Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza kiroho, la mzaliwa wa kwanza kimwili, la mzaliwa wa kwanza kiuchumi. Israeli. Kutoka 4:22-23. Ndani ya mfumo unaoitwa Israeli kuna makabila 12. Kwa Bwana alipokuwa anakwenda kuokoa kilichopotea, kutafuta kilichopotea, hakutafuta makabila 12, alitafuta mlango. Luka 19:10. Kwa akasema nenda kamwambie Farao, Israeli ni mwanangu, sio wanangu, mwanangu, mwanangu, sio wanangu. Kumbuka ni wengi ndani ya mmoja. Kwa Bwana akamwambia Musa, mwambie tena Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, sio wazaliwa wangu wa kwanza. Kwa ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna wazaliwa wa kwanza 12. Ndani ya lango la mzaliwa wa kwanza wa Israeli Kuna wazaliwa wa kwanza 12 wanaowakilisha makabila yao. Kwa kabila ni lango tokea kwenye lango la Israeli. Ndio maana wakati wa kutamka baraka ilitamkwa baraka kwenye lango la Israeli. Wana 12 wa Yakobo walipoteza mlango wa mzaliwa wa kwanza. Wana wa Israeli walipomuuza Yusuf waliuza lango la Israeli. Yusufu ni mtoto wa 8, lakini yeye anapokea haki ya kiagano ya kuwa lango la mzaliwa wa kwanza. Haki ni neno la kimahakama. Huwezi kupewa haki mpaka uhukumiwe. Isaya 54:14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Rubeni mzaliwa wa kwanza wa mzee Yakobo akahukumiwa kwa sababu alipanda kitanda cha baba yake, akakosa nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Hiyo haki ya uzaliwa wa kwanza akapewa Yusufu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5. Ramatakasakaramash. Biblia inasema Ruben ni mzaliwa wa kwanza, lakini haki ya uzaliwa wa kwanza amepewa Yusuf. Kwa mzaliwa wa kwanza si lazima awe kifungua mimba. Mzaliwa wa kwanza ni yule ambaye Mungu anamhesabia haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza si lazima iwe kwa mtoto wa kwanza. Inaweza kuwa kwako hata kama ni mtoto wa 12, kwa sababu umethibitika katika haki. Walipokuwa wanamuuza Yusuf, kaka zake, ndugu zake wote walifahamu kwamba huyu ni lango, wakampiga bei. Mwanzo sura ya 37. Yusuf akaota ndoto, Yusuf akaona maono kwamba yeye ni lango la familia. Baba yake akaelewa, mama yake akaelewa, na ndugu zake wakaelewa. Baba yake anaweza akawa anakuelewa, ndugu zako anaweza akawa anakuelewa, lakini uamuzi wa kupita kwenye lango wanao wao wenyewe. Nenda kamwambie Farao kama anadhani kwamba analo lango, na mtangazia leo Israeli ndiyo lango langu la mzaliwa wa kwanza. Kamwambie Farao. Farao aliambiwa na akakataa. Miaka 30 amekataa, amedinda, amekataa, anasema hapa hapiti mtu. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, Mwanzo sura ya 15, anamwambia Ibrahim, uzao wako utakaa katika nchi sio yake miaka 400, lakini Israeli siku wanatoka ni mwaka wa 430. 30 imetoka wapi? Farao aligoma kuachia lango. Farao aligoma kuachia lango. Akaweka mizimu ya kila aina, akaweka uchawi wa kila aina, akaweka matambiko ya kila aina kuhakikisha Israeli hatoki. Lakini nataka nikwambie, by power, by force walitoka. Mwanzo 15 Mungu anasema miaka 400. Kutoka 12 wametoka mwaka wa 430. Nyongeza 30 imetoka wapi? Ni ya mapambano ya kiroho. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9 anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipinga, wako kwenye mlango na troti. Unataka kwenda wanasema hendi, unataka kufuga wanasema afugi, unataka kuzaa wanasema zai, unataka kuolewa wanasema hendi mtu, unataka kujenga wanasema jengi. Lakini nataka nikwambie, washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Hata wakupinge tutapingana nao. Tumepewa mamlaka katika jina la Yesu. Saa ya vita, pambana. Rango kuna kupinga yuko rangoni. Wakorinto wa kwanza 16:9, nimefunguliwa mlango mkubwa tangu niokoke, lakini wako wengi wanipingao. Unapopingwa na we pingana na wanaokupinga.
Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bonde la magomvi, bonde la mazuio, Mungu anasema gongo langu na fimbo yangu vitakufariji. Na jioni ya leo nimeleta faraja kwako. Kamwambie Farao, kasikia. Kutoka sura ya 4 anaambiwa yule unayemzuia ana nguvu. Ambia nguvu, nguvu gani? Tutaona. Rango, vita vya kiroho siku zote upiganwa rangoni. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13, kwenye lango la mji. Bwana akanionyesha kwenye lango la mji wako watu 25 wanaoroga wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya. Bwana anasema nenda kaiambie Yerusalemu, kwenye lango lako kuna uchawi, kwenye lango lako kuna uganga, kwenye lango lako kuna mazuio yamewekwa kwenye mlango. Kila anayepita wanasema aingie ndani ya mji, mji uwe nyama yawe sufuria. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Uchawi unawekwa langoni. Wanaweka uchawi kwenye lango la familia, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la kilimo, kwenye lango la ufugaji. Wanaweka ndumba, anayepita asifuge, asifanikiwe kwenye mlango. Kwa sadaka za kuzuia malango uwekwa langoni. Lango mnalopitia kama ukoo, kama kabila, kama familia, kama watu wa Mungu, wanaweka uchawi kwenye lango. Wakipita hawa wasifanikiwe. Pelatia mwana wa Benaya akaenda kwenye lango akaweka uchawi. Nenda Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wakati Israeli wanavuka kuelekea nchi ya ahadi, nchi ijayo maziwa na asali, walipofika kwenye lango la mji wa Moab wakakuta sadaka inaitwa chakula. Yule mfalme Baraki na mganga wa kienyeji Baramu wakaazimia kuweka zuio, kufunga mlango. Walipojaribu kuroga ikashindikana, wakaweka kushoto ikashindikana. Baramu akamwambia hawa hawezi kuwapata, hawa walishe chakula. Wana wa Israeli walikwenda Misri kufuata chakula. Mwanzo 46. Waliingia utumwani kwa chakula, na siku wanatoka utumwani Mungu aliwadai chakula. Pasaka ni chakula. Pasaka sio sikukuu. Kabla ya kuwa sikukuu ni sadaka iliyobeba chakula na damu. Mwanzo 37, rudi. Maana yake nini? Mtangulizi. Bwana anataka ujitambue wewe ni nani. Kila aliyeamini katika Kristo Yesu, Mungu amekufanya kuwa lango. Ukristo ni lango. Wewe ni Mkristo, ni lango la mzaliwa wa kwanza, mtangulizi wa yote. Kwa Bwana amekuweka uwe mtangulizi. Na kama unataka kulifungua lango, unawajibika kulifungua lango. Mungu alipotaka kulifungua lango la mwanadamu alimtuma Yesu. Yohana 3:16. Lakini ili mwanadamu hajifungulie lango la mbinguni, ilibidi mwanadamu afungue lango. Tunamuona kaka yetu, rafiki yetu Yuda Iskarioti anakwenda kulifungua lango kwa kuliuza. Kitendo cha Yuda kumuuza Yesu ni cha kiroho. Adamu alijiuza nafsi yake. Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Yesu ameuzwa na ndugu zake. Ili kwa damu yake Yesu atununue tena tuliojiuza ndani ya Yuda, ndani ya Adamu. Maana yake msalaba wa Yesu Kristo unaongelea habari ya uchumi pia. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Alifanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Aliuzwa ili sisi tununuliwe. Lango letu ili liwe na thamani mbele za Mungu linadai sadaka. Lango la mzaliwa wa kwanza lazima liwekewe sadaka. Yesu ni sadaka iliyowekwa langoni.
ili wale waaminio katika yeye waupokee mfumo wa ufalme wa mbinguni kupitia sadaka. Yesu ni lango la mbinguni, lango la mzaliwa wa kwanza, ndio tulivyosoma kwenye maandiko. Lilifunguliwa kwa sadaka, Yohana 3:16, ili wale waaminio waliendee lango kwa sadaka. Zaburi ya 50 anasema, nitieni wacha Mungu wangu waje wafanye agano nami kwa dhabihu. Kwa kama unataka kulirejesha lango, haki yako ya mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho, lazima upeleke sadaka. Na hiyo sadaka inaitwa sadaka ya lango la mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema, tumesoma. Biblia inasema naye alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo nchi ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, vya usultani na mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili yake, naye amekuweko kabla ya vitu vyote kuwako, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa Yesu ni mtangulizi, maana yake ni lango la mzaliwa wa kwanza. Lakini hoja, tunawezaje kulipata lango? Ukishamwamini Yesu lazima uishi kwa imani. Nimesema Ukristo ni mfumo wa lango la mzaliwa wa kwanza. Wewe Mkristo hauwezi kwenda bila kichwa. Kwa Yesu ni sadaka. Yohana 3:16, Yesu ni sadaka, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Kinachotolewa ni sadaka. Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu yule. Yesu ni mwana kondoo. Kwa ukombozi wetu upo ndani ya sadaka iliyotolewa msalabani. Kwa Yesu hakwenda msalabani kama mfanya maonyesho, amekwenda kuwa sadaka. Wakati anauawa, Wayahudi wanasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Maana yake wanajipatanisha nafsi zao na vizazi vyao kwenye lango la ufalme wa Mungu. Popote unapokwenda usiende kama mburura, nenda kama mtu wa Mungu. Mwambie naingia ndani ya saluni hii kwa ajili ya kusuka, sio kwa ajili ya kubeba mifumo. Naingia na Mungu, nitoke na Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kaangalie uliponyoa nywele wakanyoa na nywele zako. Kamuulize Samson. Alikuwa na nguvu ya Mungu, aliponyoa nywele na nguvu ya Mungu ikaondoka. Kuna watu wanakwenda saluni kuokota nywele za wanaonyoa wakazifanyie kazi. Ukumbuke vijijini mtu anakufa wananyoa nywele wote. Za nini? Waswahili wanakuambia akili ni nywele. Sasa vipi? Kwa Mkristo lazima uende na mfumo, usiende kienyeji. Nataka nafasi yako mimi ndo naitafuta. Mariam anasema pembe yangu imetukuka. Kuanzia leo mataifa yote duniani wataniita heri kwa sababu ya huyu naye mzaa. Kwa Mariam hakubeba muuza nyanya. Kwa Mariam analisemea lango lake, anasema pembe yangu imetukuka. Kuanzia leo wataniita heri, wataniita mama mataifa kwa sababu nimezaa taifa. Kwenye Biblia sadaka ya wafalme ni ng'ombe, sio kuku. Mambo ya Walawi 16, mfalme alitoa sadaka ya ng'ombe. Kwa kwenye Biblia sadaka ya kikuhani na sadaka ya kifalme alikuwa ni ng'ombe. Sadaka ya mtu wa kawaida alikuwa ni mbuzi. Kwa ukisoma Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 12, sisi ni wafalme na makuhani. Mfumo wetu ni mfumo wa kifalme, mfumo wetu ni mfumo wa kikuhani. Kwa sadaka za namna hii hutolewa kwa thamani.
Ukitoa sadaka za bora liende, Wakristo wengi wanatoa sadaka za bora liende. Hapana, usitoe, usifanye hivyo. Toa sadaka inayouma, kwa sababu unachokiwekeza ni cha thamani. Usitoe sadaka ya bora liende. Sadaka za bora liende achana nazo. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia nitafutie jogoo mwenye makengeza. Anajua unaweza ukaleta jogoo yoyote. Sasa anataka mwenye makengeza, anataka mwenye miguu ya tenge. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu sadaka inachambuliwa. Sadaka inachambuliwa. Chambua sadaka kwa thamani yake ikuletee thamani. Yesu ni wa thamani kwa sababu wewe ni wa thamani. Hakuna sadaka kubwa kama damu ya Yesu. Kitendo kilichofanyika msalabani ni kitendo cha thamani kwa sababu anayeokolewa ni wa thamani. Mama, baba, jithamanishe uwe wa thamani. Ukikataa kuwa wa thamani, hakuna atakayekufanya uwe wa thamani mpaka utakapotambua wewe ni wa thamani. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Kwa ngazi yetu sisi ni ngazi ya kifarume. Unapotembea tembea kama mfarume. Unapopanga panga kama mfarume. Unapojenga jenga kama mfarume. Unapofuga fuga kama mfarume. Usijenge banda, jenga kasri. Bwana anasema utajenga nyumba nzuri, hajasema utajenga banda. Wache wanaojenga mabanda wajenge, we jenga nyumba nzuri, hata kama ni ya chumba kimoja nzuri. Kwa imani ni maisha, imani ni mchakato, imani ni process. Lazima uishi maisha ya imani. Shetani ambacho hataki ukijue, hataki uishi kwa imani. Narudia, shetani hataki uishi kwa imani, hataki uabudu kwa imani, hataki utembee kwa imani, anataka uone unaburuza miguu tu. Thamani yako iko langoni mwako. Uliyezaa ni nani? Wewe ni nani? Umemzaa nani? Hawe nani? Mtolee sadaka ya nani? Kwa Daudi anasema siwezi kutoa sadaka langoni isiyokuwa na thamani. Kile unachokithamanisha ndiyo thamani yako. Kasome Zaburi 106 35 48. Wana wa Israeli walipoenda katika nchi ya Kanani, wakakuta mfumo wa Wakanani wanatoa sadaka za watoto. Unamzaa mtoto halafu unamchinja. Kama mtu anaweza kutoa mwanae kwa miungu ikamra ikara mimba ya kwanza, kaka jipange bwana. Kwa wewe Mkristo usifanye masiara. Thamani yako ipo kwenye damu ya mtu. Ndio maana damu za mbuzi, damu za kuku, damu za njiwa hazikutosha kutusafisha. Ikabidi damu ya Yesu imwagike binadamu ili amuokoe binadamu. Kwa maisha ya mwanadamu yametanguliwa na damu ya mwanadamu aitwaye Yesu. Kwa hawa wakaona mifumo ya Wakanani inataka watoto, wakatoa watoto. Wakati natafakari kitu gani tumepoteza, akaniambia nenda Efeso. Ukipoteza upendo wako katika Mungu, Mungu utamlinganisha na hera, Mungu utamlinganisha na mbuzi, Mungu utamlinganisha na kuku, wakati Mungu si kuku, Mungu si mbuzi. Bwana ameniambia uambie, kama hawa Wayahudi waliona kupata pesa wanazipata kwa kutoa watoto wao, nyinyi mtapataje kupona msipoujali wokovu mkuu namna hii? Nimewapa damu, pelekeni damu kwenye milango. Waebrania 12:24, damu ya Yesu ya kunyunyiza inanena mema, ipeleke kwenye mlango. Unapoweka sadaka, unapoweka dhabihu, unaweka damu. Ile damu ni identification, ndiye inayokutofautisha na watu wa kabila lako, ndiye inayokutofautisha na watu wa ukoo wako, kwa sababu kuna damu itanena. Lakini damu ya Yesu haineni bure. Njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Siku ya Jumapili ijayo, Zaburi 118:27. Nani unataka tumfunge kwenye madhabahu akae kwenye madhabahu ya Bwana? Nani unataka akae madhabahuni pa Bwana? Kuna watu wamefungiwa baa, Kuna watu wamefungiwa kwenye madanguro, kuna watu wamefungiwa mitaani. Wewe wa kwako wafungie kwenye madhabahu ya Bwana, watakaa nyumbani mwa Bwana, wataona wema wa Bwana, wataziona fadhili za Bwana. Waende waendako, watarudi kwa Bwana. Kama madhabahu za vijiji zinawarudisha walio wake, na madhabahu ya Bwana inawakusanya walio wake. Walioko madhabahuni watakusanyika madhabahuni. Inawezekana leo hatuwaoni, kesho tutawaona, kwa sababu sadaka zao zilipo ndipo na wao watakuwepo. Nani anajua? Kwa kilio chetu, maombi yetu, sala zetu, dua zetu tuziweke ndani ya sadaka, tuwafunge tunaowafunga madhabahuni pa Bwana. Wakafanye biashara, tokea madhabahuni. Wakaende kwenye ndoa, tokea madhabahuni. Wakaende kufuga, tokea madhabahuni. Wakienda shuleni, watokee madhabahuni. Wakajenga nyumba, tokea madhabahuni. Madhabahu ndiyo mfumo. Inua mikono yako juu. Wewe uliyeshikiliwa kama lango la mzaliwa wa kwanza, piga kelele kwa jina la Yesu. Inua mikono. Kila lango la mzaliwa wa kwanza naliita lango la mzaliwa wa kwanza, la binadamu, la ukoo, la familia. Anza kupiga kelele pale kwenye kona walikushikilia kwenye tumbo la mama yako. Rikaba, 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 robosa. Piga kelele, piga kelele. Aliyelala karara, nakatilia mbali kila lango la mzaliwa wa kwanza waliolishikilia, la binadamu na la mnyama warabako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakatilia mbali kila lango lao, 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 kila lango lao waliolishika kwenye ulimwengu wa roho, inaanza kuachia, wanaanza kuachia pale Kagera, achia. Napiga lango la kila kabila, napiga lango la kila familia, napiga lango la kwenye kijiji, napiga lango la kwenye kitongoji, napiga lango la kwenye mtaa, napiga lango, napiga lango, napiga lango. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Inua mikono yako. Kila lango walishikilia, hakuna ndoa, hakuna watoto, leo ninanyonga kila lango lao, linapasuka, linapasuka, linapasuka. Hilo lango lao, hilo lango lao, hilo lango lao, waachie lango, waachie lango. Nakamata lango la Wasukuma, lango la Wapare, lango la Wachaga, lango la Wachaga walikutoa sadaka pale kwa Uchagane. Wewe ni mke wa Mangi, wewe ni mke wa Mangi, wewe ni mke wa Mangi. Nimesema inua mikono kwa jina la Yesu. Shoto kulia kwa moto, napiga hilo lango, napiga hilo lango. Walikuozesha ndoa, ndoa ya lango, lango, lango la ndoa. Shoto kulia kwa moto, lango la ndoa, lango la ndoa, lango la ndoa. Walisema huyu ni mke wetu, hataolewa, hataolewa. Robo saba. Inua mikono yako, inua mikono. Kuna lango, kuna lango, kuna lango. Natikisa lango la mzaliwa wa kwanza pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera. Wakuachilie sasa lango la Wasukuma, wakuachilie sasa. Yorabakoraba yego wasi, nakamata lango la Wakerewe, Otikiko, napiga sasa, napiga sasa. Rakabaka rokotakama ondarabakosa rabatadaba. Wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Mizimu ya mababu walikuwekea joka, walikuwekea uganga, walikuwekea kibuyu, walikuwekea terafi. Leo napiga. Waliweka maini, maini ya wanyama, waliweka maisha yako ndani ya mzali wa kwanza pale Uchagane, pale Upareni, pale Uchagane, pale Upareni. Walikamata lango, wamekufanya malikia, malikia wa ukoo, wamekufanya malikia, malikia wa mtaa, wamekufanya malikia, malikia wa kijiji. Hilo tumbo lako unawazalia watoto. Leo napiga huyo joka, huyo joka, piga kelele.
Natua jamani. Oh, natua, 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 natua.
Raka sairabo, raka sairabo. Lango la Wafipa, lango la Wafipa linakuachia leo, lango la Wafipa.
Oh,
Raka tairabo, raka tairabo, raka tairabo, raka tairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo.
natua jamani, jamani.
Napiga, napiga, napiga joka lao, napiga lango la mstari wa kwanza.
Natua, natua jamani.
Kanisa, inua mikono. Walisha kushikilia, wamekunyang'anya pete, wamekunyang'anya Ndoa, wamekunyang'anya watoto, huwezi kuzaa, huwezi kuzaa, huwezi kuzaa. Orobo sairabo, nafyatua, nafyatua, nafyatua. Walikunyang'anya watoto, wakakubekeza mitoto, leo nakamata. Kanisa, inua mikono, naona watoto walioshikiliwa kwenye matumbo ya mama yao, ya mama yako. Wewe ni lango, piga kelele lango, piga kelele lango, lango lao, lango, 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 lango. Hakuna ndoa, hakuna ndoa. Shangazi yako alikufunga kwenye lango la ndoa, wakasema hakuna kuolewa, wamekuwekea alama, alama ya nyoka, alama ya nyoka, alama ya nyoka, alama ya nyoka, alama ya nge, alama ya mbwa. Kataa huyo mbwa, kataa hilo joka, rakasairabo, na kataa lango, lango la makaburini, kataa hilo kaburi, kataa hilo kaburi. Rubeni asife, Rubeni asife, ndoa yake isife, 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 ndoa yake isife. Inua mikono yako na kamata. Walisema ndoa yake haitakuwepo, walishatangaza ndoa yake inakufa kwa sababu ni lango, lango la kuachika leo nalifunga, lango la kuachika leo nalifunga. Inua mikono, rakasairabo, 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 rakasairabo. Inua mikono, pambana, pambana kwenye lango, pambana kwenye lango, piga pepo, piga pepo, piga hilo lango. Kila mtu omba, tunawatandika, piga malango, anza kuwatandika, anza kuwatandika. Lango lako, lango, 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 rakakakaraba, rakashakaraba, orabasaka, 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 lango rao, lango rao, bomoa lango la ufukara, bomoa lango la magonjwa, oramasaira, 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 oramasaira. Inua mikono, rakotaka, walikuuza, walikuuza kwa waganga wa kienyeji. Naona pete, naona pete, naona pete, naona pete, naona pete imeuzwa, imeuzwa. Pete yako, pete yako, pete yako, pete yako, pete yako imeuzwa. Inua mikono, pete yako, pete yako, inua mikono. Naona pete, naona pete. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, rako sairabo, rako sairabo. Inua mikono, ita moto, ita moto, piga marango, piga marango, piga marango bado, piga marango bado, piga marango bado, piga marango bado. Inua mikono, omba kwa imani. Lango lako, lango la watoto, lango la ndoa walilifunga, wamekubebesha hasara. Piga, piga lango la masoniki linapigwa sasa, linapigwa sasa kwa jina la Yesu. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Hilo lango, hilo lango, hilo lango, hilo lango. Fungua lango, fungua lango, fungua lango, fungua lango, fungua lango. Omba kwa imani bado, omba kwa imani bado. Kamata lango lako, fungua lango lako. Robo sababa, robo sababa. Rubeni asife, lango lako lisife, lango lako lisife, lango lako lisife kwa damu ya Yesu. Omba kwa imani, bado hujaomba. Fungua lango lako, fungua lango lako, fungua lango lako, fungua lango lako. Hii ni saa yako, hebu omba, inua mikono yako, kemea Baba, piga malango, piga malango, piga malango, piga, piga, piga malango, vunja, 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 vunja. Robotaka sakaraba, lango la mizimu, lango la terafi, lango la vibuyu, lango la njia panda, lango la njia panda. Hebu vunja, hebu vunja lango. Walisha kamata, wamesema upiti, tunapita kwa damu, tunapita kwa damu. Piga hilo lango, waachie ndoa yako, waachie maisha yako, waachie watoto wako. Raka sakaraba, omba mama, omba dada. Hii ni saa ya kuomba, hii ni saa ya kuomba. Haujaomba, naona mtaa unakokaa wamekufungia lango, wamekufungia lango, lango la kwenye ardhi, lango la kwenye ardhi, ardhi ya ukoo, ardhi ya ukoo, ardhi ya ukoo, Lango kwenye ardhi, ardhi ya kijiji, umekamatwa pale kijijini kwenu ulikozaliwa. Peleka damu sasa, peleka damu migombani, peleka damu milimani, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Hebu omba, fungua lango, hebu omba, fungua lango. Robo sakaraba.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
Wakijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu St. Matthew's School.
Tunaanza msimu mpya wa elimu. Kwa karibu shule nyingi zinafunguliwa na shule zetu za St. Matthews. Kwa nitoe wito kwa wale wanafunzi ambao bado mnatafuta nafasi za kwenda form 5, tunazo nafasi kwenye shule zetu kwenye combination mbalimbali kama vile PCM, PCB, PGM, CBG, EGM, PMC, HGE, EKA, HGL, HGK na HKL na nyingine nyingi. Kwa usianze kuhangaika kutafuta shule wakati shule ziko mbele yako. Tumekuwa tukitangaza shule hizi kwa sababu ni shule ambazo tunahusika nazo moja kwa moja. Jumla tuna shule 8 za secondary school. Kwa tunaanzia kindergarten mpaka form 6. Mimi ni mwenyekiti wa bodi.
Kwa nikuombe wewe ambaye ni mzazi, nikuombe wewe ambaye ni mwanafunzi, njoo kwenye shule zetu, kwa sababu hizi ni shule bora na malango yake yako wazi kwa kila mtu ambaye anahitaji kupata taaluma na malezi bora. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba shule zetu ni bora, mazingira yake kama unavyoona ni mazuri, yanafaa kuleta watoto kuweza kuwa kwenye mazingira haya na kuweza kusoma.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule ya St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu St. Matthews School.